Lakini ukweli uliopo ni kwamba kuna kina baba mko hai na mke wako anatamani ufe. Kwanza hatumii jina lako. By the reason of the way you are treating her. Listen, you are the father to your wife. Wewe ni baba kwa mke wako. Na ndio maana siku unapofunga ndoa, mkija kwenye harusi, kwenye ibada, siku watu wanaoana, utaona msichana akiwa anaingia pale mlangoni, anashikwa mkono na baba yake. Halafu apostle anasimama huku, halafu kijana wa kiume anaambiwa sogea pale. Halafu apostle anauliza, nani anamkabidhi huyu binti kwa George? Alafu baba yake anasema, mimi Anatoli Mushi ninamkabidhi Rose aolewe na Shaboka na awe mke wa Shaboka. Halafu baba anashika mkono wangu anaukabidhi kwa Shaboka. Na kuanzia hiyo siku siitwi Rose Mushi tena, ninaitwa Rose Shaboka, kwa sababu baba yangu sasa ni huyu mwanaume aliyenioa. Baba yangu ni huyu ambaye sasa naishi nyumbani kwake. From that day jina langu linabadilika, situmii jina la baba yangu tena. Manake wewe kama mume ni baba kwa mke wako, na ndio maana anatumia jina lako. Na sijawahi kuona mtu mwenye baba wawili. Mzee Mushi ni mmoja tu, akifa ndio ameenda. Siwezi kusema huyu baba sasa huyu mwingine, nitafute baba mwingine niseme huyu ndio babangu mwingine. Na mume anatakiwa kuwa hivyo, kwamba hata ikitokea ukaenda, yani ndio wewe tu uliwahi kuwa mume wake, ndio basi. Lakini sio hivyo miaka hii. Baba, mnatupiga vitu vizito mpaka unasema we aende, aende, aende tu. Juzi niliona mama mmoja, mtumishi wa Mungu, Pastor Sarah Omaku. Mume wake alifariki karibu miaka 20 iliyopita. Yule mama akaandika Instagram, nafikiri alikuwa anamkumbuka mume wake. Akaandika, I am still Sarah Omaku. I'm still being called by your name. Even if you have gone 20 years ago, I chose to preserve your name. Mume wake alikuwa anaitwa Pastor Ina Omaku. Ni wanawake wangapi ambao wanaweza kufanya hivyo? Mwangalie mke wako kama umekaa naye, mwambie unaweza kuendelea kubeba jina langu hata nikiwa sipo. Ni kina baba wangapi ambao by the reason of the way you're treating your wife, hata ikitokea haupo, mama hatamani kuendelea na mtu mwingine. Baba, unaweza ukaujenga huo msingi sasa hivi. You treat your wife so well, you build your family, una empower mke wako kiasi kwamba yani siku ukiwa haupo, mama haoni kama kuna mwanaume anaweza akavaa hivyo viatu. Naomba uamue kwamba siku zangu zote za uhai wangu, familia yangu itakaa kwa amani, watoto wangu watakaa kwa amani, mke wangu atakaa kwa amani. Sitaruhusu chaos nyumbani kwangu, sitaruhusu machozi nyumbani kwangu, sitaruhusu magonjwa na magomvi nyumbani kwangu. You can decide to be that kind of a father.